Media pinge hapo.
Kuna wengine wanakimbilia kwenye njugu.
Haya, kuna mmoja tulimpiga tano ghafla kaenda kufungua duka. Wewe ushaanza mahojiano?
Eh, ndio.
Ah, mahojiano bado. Wewe sikiliza, tunaongea hapa ni off camera. Sio kapeleka wani huko. Tunaanza sasa.
Sawa, Ali, tuzungumzie tuzo. Tunaona leo namna gani ambavyo Young Africa mmechukua nafasi yenu katika tuzo hizi.
Kwanza nilikuja na mtu yuko wapi?
Nani?
Kakimbia.
Nilikuja na mtu yuko wapi?
Kakimbia.
Irene, wewe ndio ulikuwa wapi?
Take away.
Yupo karibu hapa? Ah, watu ni wengi hapa. Wote anaweza katokea lolote hapa. Ah, ngoja kwanza, mtu yuko wapi? Mtu wangu ulikuja naye?
Haonekani.
Uliopoa
Yuko wapi? Halima?
Yupo. Yupo bwana.
Yupo sawa. Hapo sasa.
inaweza isiendelee.
Ah, basi nilikuwa nataka nikuone kidogo. Ah.
Anaitwa nani?
Ah, basi. Ah, usije huku. Shoti, shoti.
Pole.
Anaitwa nani? Semaje, anaitwa nani?
Hamna. Tuanzeni sasa interview.
Anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Huyu nimemtoa Ukraine, palikuwa pana vita kule, yes, Urusi na Ukraine, kwa hiyo wale watu ambao walihama kutoka Ukraine.
Almas, naye ni mmoja wapo.
Kaja naye kidogo. Ah, tuanzeni mahojiano sasa jamani.
Hongereni kwanza Young Africans, mmebeba tuzo nyingi katika usiku wa leo wa tuzo. Watu mbalimbali wameandika, lakini pia imeonekana hapa tuzo nyingi mkichukua nyingi, kuanzia kwenye kikosi bora mpaka kwenye MVP.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mkitegemea kile kutokana na msimu mzima ulivyokuwa?
Tulikuwa tunategemea zaidi ya hili. Yeah, nikiwa mkweli, kwa sababu tumekuwa na season nzuri zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Tumekuwa na kikosi bora, wachezaji bora, kocha bora, kila kitu bora msimu wa 23-24 kwa Young Africans. Tumepata tuzo nafikiri zaidi ya 12 kama sikosei, ukijumlisha na za ligi ya wanawake. Lakini tulikuwa tuna deserve kupata 15, kupata 20 na ikibidi zote. Yaani ukiondoa zile tuzo za magwiji gwiji ambazo amepewa wazee wetu hapa, zingine zote kwenye upande wa ligi kuu tulikuwa tunastahili kupata, kwenye CRDB tulikuwa tunastahili kupata, sababu tulikuwa na season bora zaidi. Goli bora amechukua Kipre nimeona, lakini bado goli la Azizi lilikuwa na deserve na lenyewe kuchukua goli bora. Kule kwenye CRDB tumetoa mfungaji bora kwa maana ya Clement Mzize. Tulikuwa tuna deserve pia kupata MVP wa CRDB Federation Cup. Master Key angeweza kuchukua na hiyo. Lakini yote kwa yote tunasema asante Mwenyezi Mungu, asante pia kwa waandaaji, asante pia kwa wote ambao wameshiriki kwenye kamati hiyo kuhakikisha Young Africans tumeteka hizi tuzo kwa kiasi kikubwa, na kama kuna uwezo wa kuedit hapa ingekuwa ni TFF Yanga Awards kwa msimu huu wa 20. Yes. Kuna uwezo wa kuedit hapa ni TFF Yanga Awards kwa sababu tuzo zote.
Le Matampi kapata, lakini
Matampi kapata tuzo ya goalkeeper bora wa ligi, na Diarra amepata goalkeeper bora wa CRDB Federation.
kaingia kwenye kikosi bora.
To be honest, wote wamedeserve kupata tuzo hizo, watu sifanye discussion kubwa. Diarra ni mchezaji mkubwa mwenye uzoefu, ashapata tuzo nyingi. Anapotokea mtu amemchallenge kachukua, hatutaki kuanza visababu sababu. Tunajipanga kwa season inayofuatia aende kuchukua tuzo yake. Basi huo mjadala goalkeeper bora tumeufunga hapo, tunafikiria next season tukija tuchukue zote sasa ambazo zitaandaliwa.
Maandalizi yenu sasa kwa ajili ya wiki ya mwananchi, lakini pia msimu unaokuja amefikia wapi mpaka sasa?
Kwanza kwenye kilele cha wiki ya wananchi tutakuwa na tuzo maalum ya mashabiki ambao tutakwenda kumkabidhi daktari wa mpira Khalid Aucho. Nipo kwenye group la wachezaji hapa. Wachezaji wenyewe wa Young Africans wamepigwa na butwa. Khalid Aucho amekosa tuzo tena. Unajua sio amekosa tuzo tena, maana yake ni mfululizo. Kwa hiyo nimepokea message nyingi sana za wanachama na mashabiki wa Yanga wakiorganize tuzo maalum ya mashabiki kwenda kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo Jumapili kwenye kilele cha wiki ya wananchi, ule muda wa warm up, Khalid Aucho tutamkabidhi tuzo yake, tuzo ya mashabiki kwa kumchagua kuwa mchezaji bora mashabiki. Ana deserve kupata tuzo kwa kazi nzuri ameifanya kwa kikosi chetu cha Young Africans. Kwa hiyo tutampa tuzo yake Khalid Aucho ambayo imeandaliwa na mashabiki wa Young Africans. Kuhusu maandalizi, kila kitu kiko sawa, mambo yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, 90% ya tiketi zote zimeshanunuliwa, bado 10% tu. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa siku ya kesho tutakuwa tumemaliza tiketi zote, na tiketi zote ambazo kesho tunazimaliza ni tiketi za mtu mmoja mmoja. Sio mtu mmoja ananunua tiketi 2000 alafu anakwenda duka lake pale Kariakoo anasema ukinunua simu hapa unapata na tiketi.
Ukinunua sijui kiredio unapata na tiketi. Sisi tiketi zetu zote ni wa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga wamezinunua na zinakwenda kumalizika. Kwa hiyo kesho tunaamini inshallah tiketi nyingi zilizobakia ni tiketi za jukwaa la machungwa. Kesho zinakwenda kumalizika inshallah, tunakwenda kupiga sold out ya ukweli ambayo haina janja janja. Baada ya hapo siku ya Jumamosi tunakwenda kunywa supu.
Ali hapa kwenye supu utanijibia na hili. Watu wengi wameonekana kwamba mashabiki wa Yanga wanapenda kunywa supu bila kununua tiketi.
Supu, asili ya supu, asili ya supu. Hii muielewe vizuri ndugu zangu waandishi wa habari. Asili ya Yanga kunywa supu ilianzia baada ya sisi kumshona mtu goli 5. Tulimshona mai wetu goli 5 ndio tukaenda kumnywea supu. Kwa hiyo ukiona mtu anapiga piga kelele na supu, ujue kamisi mtu wake, na tumwambie hatuko mbali. Tutakutana tarehe 8. Si umenielewa eh? Tutakutana tarehe 8. Kwa sababu hizi kelele ya supu zimekuwa nyingi. Ndio, si watu wana hamu na supu?
Wanasema kwamba wananchi kunywa supu safi, lakini
Ndio nawaambia. Ukiona mtu anaulizia ulizia kuhusu supu, ujue kamisi mtu wake. Sababu si supu Yanga tuliianzia baada ya kumshona mai wetu goli 5. Kwa hiyo kama katumisi na anatuongelea, mwambie tarehe 8 haiko mbali. Tutakutana tarehe 9 inshallah, supu nyingine itanyweka. Lakini Jumamosi kuna supu tena pale makao makuu. Yaani Yanga na supu ni damu damu, hatuwezi kuacha. Ilianzia kwenye mkono Tabulele na itaendelea mpaka hapo ng'ombe wote wakamalizika Tanzania. Yaani ng'ombe wote wakiisha ndio tutaanza kufikiria kama tuwatoe kwenye ng'ombe tuende kwenye mbuzi, mbuzi tuende kwenye kuku, tutakula supu mpaka yani hatuwezi kuacha hili. Bado sana kwenye supu. Kwa hiyo kama wanaumia waambie ndo kwanza wametuhamasisha Jumamosi tena. Na nyie wote waandishi mlioshiriki mtakuwa na mabakuli yenu maalum Jumamosi. Wote ya moto moto na pilipili mtapewa pale. Mnywe na nyie.
Ali wanasema supu ya utumbo, lakini
Tutafikia hasa tupo kwenye nyama ya ng'ombe. Tutafikia kwenye utumbo, tutawapa na nyie waandishi mnywe sasa. Maanake naona na nyie jambo la supu wakati makoro na nyie mkaumia nao. Kwa hiyo na nyie tutawagea bakuli yenu Jumamosi mnywe mnjoy. Diego pia yupo eh. Kuna bakuli lako, au mwili mkubwa huu upate bakuli lako pale la supu.
Anaitwa Halima.
Naitwa Halima.
Bi Halima jina hilo.
Njoo Halima. Sasa funika mali za mwenyekiti Salima.
Halima Sala. Salama.
Salama.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Wewe ndo mgeni wa Bwana Semaji. Unamjua vizuri lakini.
Atanijulia ndani.
Unajisikiaje
Muhimu kwanza amechukua risk, atanijulia ndani.
wa wasemaji?
Najisikia faraja.
Pengine neno lake alokuambia siku ya leo hapa.
Kwa nini umemchagua semaji?
Hapana, hapana. Ashaanza kama ashaanza kanichagua kuja na vipi?
Umemchagua semaji? Yaani amekuchagua wewe ukaja naye.
Unaweza kulijibu hilo? Liache.
Hauwezi.
Hawezi kulijibu hilo. Tuondoke Halima.
Saidia semaji akiwa anavaa miwani.
Eh? Namrudisha kwao.
Ama sasa umefeli.
Namrudisha kwao eh.